Hatimaye tumempata mshindi wa Miss Ilala 2024. Kwa majina ambayo mimi namjua anaitwa Elva Sabaya. Mrembo, mambo mzima?
Poa, mzima.
Hongera sana kwa kushinda taji hili.
Asante sana.
Kwanza unajisikiaje kwa furaha ambayo upo nayo?
Najisikia furaha, najisikia amani. Yaani najisikia furaha sana.
Washiriki mlikuwa wengi sana, lakini mpaka umeshinda, ina maana kuna vitu vingi ambavyo umewazidi wenzako. Labda kwa kawaida tu, unahisi ni kitu gani ambacho umewazidi zaidi?
Akili. I don't know. Ila ninaamini labda ninavyokuwa social na watu. I don't know. Binafsi sijui.
Turudi nyuma kidogo, wewe ni mtu wa wapi?
Wa Arusha.
Arusha. Umesema una miaka mingapi?
21.
21.
Ndiyo.
Mwanafunzi wa chuo gani?
Wa chuo cha IFM.
Umeshashinda hapa, lakini tunaamini pia baada ya hapa kuna mategemeo makubwa, kuna Miss Tanzania inakuja. Unajipangaje ili kupambana zaidi mbele?
Nitajipanga, nitaongeza juhudi zaidi kwa sababu naamini hapa nilipofikia ni sehemu kubwa sana ya kunipa mimi na kuniongeza moyo wa kufika sehemu fulani.
Okay. Watu ambao wanatamani kuwa mamisi kama wewe, wanapitia changamoto nyingi sana. Vitu gani wanabidi wazingatie wafike sehemu yako?
Kujiamini, yani hicho kujiamini ndio kitu cha muhimu sana kuliko vyote. Kujiamini. Ukishajiamini wewe mwenyewe, hata watu wanaokuzunguka wanakuwa wanakuamini pia, na hata wanakuja kukusupport sehemu kama hizi.
Okay. Kuna marafiki zako walikuwa wapo na wewe, lakini baada ya kushinda taji hili huenda wakawa wanawahofia labda kukutafuta. Wewe binafsi unawaambiaje?
Wanitafute, mi I'm really social. Na siwezi nikambagua mtu just because kwa sababu nimeshinda hili taji. No. Hakuwezi kukanifanya mimi niwe mbali na society yangu just because nimeshinda taji la Miss Ilala. Hapana.
Kuna zile pia kutafutwa alafu unakaa kimya.
Ipo maybe ukiwa busy na majukumu mengine, kwa sababu sio kila message utajibu. Kwa ikitokea kitu cha maana cha kujibu au answer. Lakini kama mtu anakutafuta anaanza kukuambia mambo, hi, hello. Yani no, I just it sijui nikuelezaje. Lakini text zinaweza zikawa nyingi, lakini unaweza ukazijibu kwa kitu fulani au kwa dhumuni fulani. Umeelewa?
Kuna mambo mengi sana yataendelea, lakini moja ya maswali ambayo mliulizwa ni kwamba utaisaidiaje jamii yako baada ya kushinda hili taji? Kile ambacho ulikuwa unakieleza kabla ya kujua kwamba utashinda, tukumbushe tena.
Okay, mimi nina project yangu inahusu mambo ya siwezi kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Inahusu mambo ya environmental conservation na kulinda environment yetu. Project yangu inahusu mambo ya kuprevent global warming, and hii inahusiana mostly na mambo ya kupanda miti. Mostly ni kupanda miti kwa sababu sijaweza ku-upgrade kwa sababu sina I just don't know nisemaje. Lakini nitaanza kwanza kujikita kwanza kwenye mambo ya kusaidia jamii kwa kupanda miti na kuprevent effects of global warming.
Watu wanataka kujifunza vingi kuhusu wewe. Kwa kifupi, Miss Ilala ambaye ameshinda ni mtu wa namna gani?
Ni mtu ambaye I'm hardworking, I'm confident, najiamini, na pia nina uwezo wa kufanya leadership skills, na kwa yeyote ambaye ana tatizo, ana changamoto, anaweza akaniconsult, tukaongea, tukajadili na namna ya kusaidia. And mostly apart from studying, mimi pia ni model, na nilikuwa nimefanya model kwa mwaka mmoja nadhani.
Vitu gani upendi kabisa Miss Ilala?
Sipendi makelele.
Upendi makelele. Hapo ukiwa unazungumzia makelele ya namna gani?
Yeah. Kwa mfano makelele ya watu, makelele, yani I just need to be in a place where it's comfortable, ni pakimya. Yani sipendi makelele, sipendi makelele ya miziki, sipendi makelele ya watu watu, yani
So you don't like music.
Napenda lakini sio sana. You understand? Yeah.
Msanii gani unampenda kwa Bongo?
Diamond.
Diamond Platnumz.
Exactly.
Dedicated song tupigie hapo baadaye.
Inaitwa nini ya mwisho mwisho?
Koma.
Masaba. Exactly, kama saba.
Umepata fursa lakini unaweza pia ukapata nafasi ya kwenda nchi za nje. Nchi gani ya kwanza unatamani ufike?
Paris. Ni ndoto yangu kufika pale kwa sababu I believe kuna opportunities nyingi, na kwa kuwa mimi ni model naweza nikapata kazi nyingi sana from that city. Exactly.
Okay. Unatamani pia kujifunza Kifaransa?
Nimeanza kujifunza.
Oh, kumbe uko vizuri.
Nasoma online.
Kwa hiyo nimeanza kwanza kusoma Spanish, afu nikiweza nitaingia kwenye French.
Okay. Kwa mpaka sasa hivi kwa ufupi ni lugha ngapi ambazo unazijua?
Mbili. Na Spanish kwa mbali.
Oh, kwa ukijumlisha hapo labda Kifaransa, Spanish, Kiswahili na Kiingereza kama nne hivi. Hata kwa uchache.
Hatujafika huko, sema mbili.
Kwa mbili ni Kiingereza na Kiswahili.
Kiswahili, eh.
Okay. Chakula gani unapenda?
Chips. Chips.
Chips. Chips nini?
Chipsi kuku, chipsi yai, kwa sababu naamini hicho ni chakula cha haraka sana, hata ukiwa na njaa unaweza ukakipika chapu ukala.
Okay. Na ndio maana labda hautaki kunenepa, vyakula hivyo ndio vyakula vyako.
Mimi nimezaliwa hivi yani, sijawahi kunenepa.
Basi nitakuchosha, najua una vitu vingi sana vya kufanya, lakini pia watazamaji wa Manara TV wanatamani kusikia chochote kuhusiana na mashindano kwa ujumla alikuwaje.
Mashindano yalikuwa magumu, magumu sana. Kuna mchuano mzito sana. Yaani pale, yeah! Yaani nahisi hamuelewi hiyo situation ya kusimama pale. Yaani moyo ni unadunda, yaani naomba nisieleze sana. Wanaofanya modeling wananielewa.
Okay. Wakati unashiriki na wenzako, kuna mtu alishakufuata miongoni labda na wale akamwambia, ndugu yangu kama nakuona hivi.
Wengi sana.
Oh. Labda kwa namba tu, namba ngapi namba ngapi kufuata?
Mshiriki namba 1 kanifuata, wengine si wakum kama watatu hivi wanne.
Wakati nakwambia hiyo ilikuwa inakujenga, ilikuwa inakupa hofu zaidi.
Ilikuwa inanijenga kwa sababu kama huyo mshiriki mmoja aliniambia aliniota nimekuwa wa kwanza, na mimi pia nikaota nikawa wa pili, nikaota kama mara mbili hivi nimekuwa mshiriki wa pili. Yaani nimeshinda namba mbili, namba mbili. Na kuna mtu mwingine tena apart from hapa akaniambia ameniota mimi nimekuwa mshindani wa pili.
Okay.
I was like, chochote Mungu atakachonipatia mimi ni it's okay, it is fine. Kwa nimesharidhika.
Labda kuna upande wa familia, mama, baba au mtu yoyote alishakwambia na kuona kama mshindi hivi? Alikuwa na
Wazazi wangu wote wawili wananisupport na ninafurahi sana sana sana.
kuna mtu ambaye ulikuwa unamuona na kuona kwamba huyu mbona anaweza kuwa mshindi?
Na mtu ambaye nilikuwa namwazia atakuwa mshindi hajafika top 5.
Nani? Namba ngapi? Kwa namba tu labda.
Sijui ni namba 7 ile, sijui namba 6. Anaitwa, nimemsahau jina.
Sema tu namba 6 tutamtafuta. Ulikuwa unamwazia sana.
Namba 6, namba 7. Wewe alikuwa na moto.
Kwa nini sasa ulikuwa unamwazia?
Ana kipaji, ana yani sijui bana. Lakini kama vile tulikuwa unajua tukiwa mnafanya mkiwa wote kambini mnakuwa mnajua huyu atakuwa namba fulani, huyu atakuwa namba fulani, mnafanya predictions. Kwa wengi wakasema tumempredict mtu fulani. Huyu lazima awepo top 5. Na bado napata hajawepo top 5. Mungu ni mkubwa.
Basi nisikuchoshe sana, waambie chochote Manara TV katika namna yako.
Nawapenda. Haya, asante.